Tunashukuru Mungu kwa kumaliza na ushindi. Tulihitaji sana hizi pointi za mwanzo kwa sababu ndio mwanzo wa kutafuta kurudi tena AFCON. Tunashukuru Mungu, plani tulikuwa nazo Mungu kabariki. Vijana wamepambana, afu pia support ya nyumbani, that's why nashukuru sana kuona jinsi mashabiki kuna muda waliweka hata torch, unasikia wanatupush wakatuongezea nguvu, na afu pia na tunashukuru media kwa kazi mlifanya. Wengi wenu mlitupa information kutokana na hii timu gisi inacheza, walitusupport wakatuambia tumewafuatilia, tumewaona hivi, tukachanga na sisi tulikuwa tunatafuta. Kwa hiyo mimi naita ni ushindi wa nchi, ni taifa nzima imeshinda. Asante sana. Ndoa namba 6 mwenye alikuwa anabaki pale kama Erasto, nikamweka arudi nyuma, tuendelee na wale mabeki, alafu niongezee striker kama Kisi Murari kamweka nchi mbili, pressure iendelee kuwa juu zaidi. Asante.
Swali lingine?
Ya kocha, hongera. Lakini swali langu ni moja tu kwamba katika kile ambacho ulikiandaa kama mpango wa game hii ya leo, kitu gani ambacho kilimiss hasa kwenye first half kiasi kwamba ukawa umeconcede goli kabla ya kuweza kurudi kwenye mchezo?
Kitu cha kwanza nilikuwa nimeandaa kwa plani, nilijua kama dakika 15 za mwanzo tutakuwa nafasi clear net 3 au 4. Tukiweza kuconvert 2 au hata moja tatu, mechi itakuwa hizi. Umeona chance ya Msuva, captain V pia tulipata nafasi mwanzo tukaziharibu. Kwa hiyo kwa timu kama hii umeona kama walimaliza first half na 0 corner, 1 shot on target na 1 goal. Hiyo ndio mystery ya mpira. Sometimes unaandaa, kwa sababu mimi mwalimu ni kuandaa mfumo ambayo nahakikishe kuwa tunafika mgoli, lakini jukumu la kumaliza kuupiga shuti mpaka mgoli.
Jeffy.
Coach, tumeanza vizuri safari yetu ya kufuzu AFCON kwa ushindi kwenye mechi ya kwanza. Tunakwenda ugenini sasa kwenye mechi ya pili. Tunakwenda na akili gani?
Kama jinsi nimesema tuko kwenye race nao ya kuqualify kwenye AFCON. Pointi 3 ni muhimu. Sisi tulikuwa tumejiwekea malengo kama maximum tupate pointi 6. Ikiwa tumepoteza tupate 4. Kwa hiyo tumeshakuwa na 3. Bado tuna focus kwa 3 ziko mbele kwa sababu uwanja ni the same. Tunaenda Tunisia, tukifika salama mtuombee tufike salama. Na afu pia after game kama hii sijui afya itakuwaje kesho. Naomba Mungu kesho waamke wote wako vizuri, na tutoka tuko kwenye safari, tukifika salama nina imani kuwa tutaweza kupush zaidi jinsi tulifanya kwa leo.